Mimi sitawali na government.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Government wakija hata nao wanapiga magoti au wagaragare. Mimi kuna mtu anaweza kunipigia simu niamke.
Apostle, hata usiku wa manane unakuwa tu kwa simu.
Hata kama ni saa 9.
Hapo sawa kabisa. Nitajaribu leo tuzungumze at least.
Ukinipigia utajua.
Hold it, hold it.
Tulia Maina.
Siwezi.
Nitakutafuta after midnight tuongee mambo machache.
Kunipigia simu saa 8, mimi ni watchman yako. Nitakublock.
What?
Mind your own business.
Nilitaka unisaidie mawaidha, mpoa amekataa chakula.
Nikuje nikule.
Oh my God. Sijamaanisha hivyo Apostle.
Hiyo nikuja kuniambia.
Maina, I thought wewe ni elder unaweza offer support at least.
Hiyo si ujinga kuniletea.
Hey, man of
Sasa hizi ni gani unaongea?
Fanye nini? Nimekufundisha kufunga na kuomba.
Najua hivyo, but ni poa at least ukinipatia directions ndio nisimess.
Usiniletee hapa.
Huyo msi anajua anakuanga na kibari.
Na wewe usiniletee kisirani.
Anakuwekelea kichwa pa.
Wewe mjinga wewe.
Ah, pa, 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 pa. Na hafu na kofi twa toka.
Kweli wewe ndio umelaaniwa kabisa.
Tu assume huyu jamaa ameniwekelea kofi mbili, si nitasimamia hospitali?
Utatolewa figo. Utakatwa mguu moja.
Ukinigonga kofi nikatwe mguu, lazima nitapewa hiyo yako moja.
Niendage na miti.
Yes.
Utakata mguu yangu daktari. Kijaribu we kata yako we mwenyewe.
What?
We kata yako we mwenyewe.
Apostle, sahii tunasikia makanisa mmekaliwa hata hamna sauti.
Mimi sitawali na government.
Wacha kukataa na hii imekuwa hata kwa news.
Government wakija hata nao wanapiga magoti au wagaragare.
Leo ni kama umeingiza baridi hadi unaficha hii story.
Kanisa la Mungu linatawalwa na Roho wa Mungu. Tukitoka kwa kanisa ndio tunaingia kwa government.
Haha, najua umeamua leo kuficha hiyo story. We kufa tu nayo peke yako.
Tukufe nawe pamoja.
Jameni.
Alafu na leo unaongea aje as if sauti yako inataka kupotea.
Niko na kahoma kidogo hapa, kuna baridi.
Pole sana. Alafu Apostle, hii umaskini ni kama inataka kunimaliza.
Mimi sitaki uniambie mambo ya umaskini.
Nakwambia nahitaji support especially financially.
Hiyo umaskini usiniletee hapa.
Hapo ndio unakoseanga sasa. Kwani hakuna siku unaweza kosa kisirani?
Usiniambie mambo ya kisirani. Ati uko na kisirani. Ati kushindwa. Hiyo ujinga hiyo usilete kwa ministry yako.
Kumbe hii ndio sababu hata nikupigie simu unanizimia tu.
Mimi kuna mtu anaweza kunipigia simu niamke.
God forbid.
Unataka kuniambia hata usiku wewe huwa tu on?
Simu yangu mimi wasizimi.
Apostle, hata usiku wa manane unakuwa tu kwa simu?
Hata kama ni saa 9.
Hapo sawa kabisa. Nitajaribu leo tuzungumze at least.
Na ukinipigia utajua.
Tulia Maina. Nitakutafuta after midnight tuongee mambo machache.
Unipigia simu saa 8, mimi ni watchman yako.
Sasa hiyo ni matamshi gani unatoa wakati unafaa kusaidiana?
Nitakublock.
In short unamaanisha hakuna mtu akona namba yako?
Washirika wangu wana simu yangu. Niliwaambia don't call me, only emergency.
This man.
Unajua nilitaka unisaidie mawaidha, mpoa amekataa chakula.
Ikuje nikule.
Huh?
Ikuje nikule.
Sijamaanisha hivyo Apostle.
Eh.
Unajua tulikosana tu kidogo akaamua kugoma kukula.
Hiyo ni kuja kuniambia.
Heri hiyo sasa. Nakwambia hata amehamia sitting room.
Mind your own business. Mfuate hapo kwa kiti. Siletee ujinga yako.
I thought wewe ni elder unaweza offer support at least. Sasa hizi ni gani unaongea?
Shut up.
Si ufanye jambo at least uokolee.
Fanye nini? Hiyo si ujinga kuniletea, nimekufundisha kufunga na kuomba.
Najua hivyo, but ni poa at least ukinipatia directions ndio nisimess.
No.
Sasa kusema tu ukweli, ni nani yako huku nje mwenye anaweza jiita mwanafunzi wako?
Unajua mimi nakuwaga na mababa wawili. Mmoja kisirani na mmoja peaceful.
Heri wewe. Sasa huyu kisirani anaitwa nani?
James Maina Ng'ang'a ndiye aliniombea uokofu.
Guy, sasa hapo unajaribu kutuambia nini kuhusu huyu Ng'ang'a mtumishi?
Huyu ndiye alinisaa, huyu. Huyu kisirani huyu.
Aki wanaume mko na shida.
Na vile mapepo zimejaa huku, anaweza zifukuza kweli?
So ukitaka mapepo utapeleka pale itang'olewa.
Siwezi.
Kama hawezi shika simu, atatusaidia aje?
Hata mimi nikikuwa na pepo nisikie niko na pepo, naenda tu hapo. Na itang'olewa.
Ah, hapo mimi niko na doubts cause amenikataa kabisa.
Ah, pa, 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 pa. Na hafu na kofi twa. Hizo pepo zinatiega kofi.
Hapo ndio huwa namuogopea cause kofi analeta kama radi.
Huyo msi anajua anakuanga na kibali.
Fala wewe.
Ita anakuwekelea kichwa pa.
Nitakupiga makofi hata leo.
Lia na utoke. Na tetemeka uende.
Tu assume huyu jamaa ameniwekelea kofi mbili, si nitasimamia hospitali?
Utatolewa figo,
Komanda, wacha hiyo mchezo yako wewe.
utakatwa mguu moja.
Ukinigonga kofi nikatwe mguu, lazima nitapewa hiyo yako moja.
Niendage na miti.
Si ndio? Kwani unataka nani aendange nayo? Lazima tutumie wote.
Ah, niende kaburi na miguu yangu.
Apostle, hebu imagine ukisave life ya mtu utaongezewa more days za kuishi.
Sitaki niongezwe hizo siku.
Uamuzi ni wako, but jua ni lazima ucompensate destruction umefanya.
Utakata mguu yangu daktari.
Bora tu nipewe okay, hata siwezi fikiria mara mbili.
Kijaribu we kata yako we mwenyewe.
Lakini Apostle, wewe unafaa upimwe at least waone kama uko sawa, cause hey, sometimes wewe unashtua.
Sina pressure, sina hata takataka.
Guy.
Sijavunjika na sitavunjika. Na hakuna maini yangu itatolewa.
That's good though.
Wewe fanya mess ndio uone kama tutatoa ama la.
Na wewe usiletee kisirani.
Sio kisirani. Usaidizi nayo lazima upeane kama uko nayo.
Ukiharibu maini yako kufa wewe.
Na ndio nasema siwezi kufa kama wewe uko na maini ya kunisaidia.
Siwezi pewa wewe maini yangu.
Sasa wewe unaweza saidia nani hii dunia kama unakataa kila kitu?
Hata mtoto wangu ama nani, mind your own business.
Apostle, unakuwa na majivuno ingine ya upuzi sana.
Kuna takataka alafu unitoe
Kwani unataka kuzifanyia nini kama hazikusaidii?
Maini zangu nitapeleka mbinguni.
Come again.
Figo zangu nitapeleka mbinguni.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapa duniani ndio zinahitajika. Unazipeleka mbinguni zifanye nini?
Nikaambia Mungu ndio hizi nimekuja nazo.
Apostle, mahali imefikia naona wewe unahitaji force ndio kufanyike vitu zingine. Hatutakubembeleza beyond hapo.
Sitakatwa mguu mimi.
What are you saying?
Sitakatwa hata mkono.
What are you saying?
Sitakufia India. Siku ya kuondoka nitaondokea hapa hapa.
Something wrong with your head.
Kwa nini nikakufia India na nimeishi nikitumikia Mungu hapa?
Guy, Apostle, na wewe si ni mali ngumu walai.
Nyinyi hamjui, mtakuja kujua hamjui.
Thank you guys, and that is the end of today's video. We will be back tomorrow with a brand new one. Keep your requests coming in. We are going to fulfill all of them. Make sure you comment, you subscribe, you like, you share, you invite, so that we know what you are expecting from us.